Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwakaribisheni katika channel yetu hii ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea madarasa ya aina mbalimbali yanayohusu masuala yetu haya ya tiba za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kushiriki katika channel yetu hii, basi nakusihi sana sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Darasa letu la leo nitakufunza namna kuweza kutengeneza dawa juu ya kuondosha vitu vinavyotembea mwilini. Darasa letu la leo mimi nitakuelezea namna ambavyo unavyoweza kutengeneza dawa kwa ajili ya kuweza kuondosha vitu vinavyotembea mwilini. Kuna baadhi yetu sisi tumekuwa na changamoto kubwa sana katika maisha yetu, na changamoto hii imetupelekea kwamba tusiwe na mafurahiko mazuri ya kuishi katika hii dunia, kwa sababu kuna watu ambao tunateseka na vitu vinavyotembea katika miili yetu, na vitu hivyo havishikiki kwa mkono wala huvioni kwa macho, isipokuwa vinatembea kihisia. Kwa huenda labda mtu unajikuta kwamba kuna kitu kinatoka katika ubavu wa kulia kuja katika ubavu wa kushoto, vinatoka katika nyayo za miguu vinatembea mpaka kwenye magoti. Kuna vitu ambavyo unakutana vinatembea ndani ya tumbo letu, natoka kwenye ubavu wa kulia kuja kwenye ubavu wa kushoto, vinazunguka tu hivi vitu. Na muda mwingine kwamba tunakuwa tunakwenda hospitali kwa ajili ya kufanya check up, kwa ajili ya kufanya vipimo, na vipimo vyote tumeshamaliza. Vipimo kama ni ultrasound vyote tushafanya, kama sijui ni CT scan, watu wanajua labda tuna matatizo ya vichwa sijui nini, watu washafanya, lakini mwisho wa siku hakuna chochote kinachoonekana. Mpaka hata daktari wa hospitalini ambaye anakufanyia vipimo huenda labda akakwambia bwana, hebu angalia upande wa pili. Kulingana na nini? Kulingana kwamba hakuna kinachoonekana. Ni kweli wewe unalalamika unaumwa, lakini katika vipimo vyetu vya hospitalini hapa hakuna chochote ambacho kinachoonekana. Kwa anakuwa hana namna ya daktari huyo juu ya kuweza kukusaidia. Aidha labda anaweza kukupa tu ushauri, umeelewa, au akakupa tu dawa kama moja ya sehemu labda ya kuangalia kutuliza hivyo vitu, lakini mwisho wa siku hata hizo dawa ukipewa, ukija nyumbani ukazitumia, unajikuta kwamba hazina majibu yoyote yanayokupa. Vitu vya kutembea vinakuwa viko pale pale. Kwa hiyo hii hali kuna watu imetuchukua miaka na miaka vitu hivi vikitembea, na muda mwingine pia tunakuwa tumeshatumia zingine hata dawa za asili, lakini bado hii changamoto inatukabili sisi. Nini sasa tufanye ili kuweza kuepusha hili tatizo au kujiondoshia hili tatizo? Njia ni hii hapa ambayo mimi nitakayokufunza. Nina njia nyingi sana za kuondosha vitu vya kutembea mwilini, ila katika darasa moja huwezi kuzungumzia vitu vyote, isipokuwa tunakwenda hatua baada ya hatua, maana tukielezea kwa pamoja tutachanganyana, kwa sababu kuna baadhi ya watu vichwa vyetu kidogo ni vizito, hatuwezi kunakili vitu vyote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunaenda hatua baada ya hatua, darasa baada ya darasa. Kwa darasa hili nitazungumzia dawa moja tu ya kuweza kuondosha vitu vinavyotembea katika miili yetu. Namna ya kuweza kutengeneza hii dawa, kitu kikubwa kwanza, andaa limao. Hii limao hili, limao tunda hili, basi tafuta limao. Na kitu cha pili, basi andaa kitunguu swaumu, alafu na dawa ya tatu yaandaa dawa ambayo inaitwa kisaka uchawi. Hivi vitu vitatu ni vitu muhimu sana vya kuweza kutengeneza hii dawa kwa ajili ya kuondosha vitu vinavyotembea katika miili yetu. Hivi vitu sasa utakachokifanya, utachukua limao hili limao, alafu kisha utalikata katikati. Na baada ya kulikata hilo limao katikati, utachukua kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu hichi utakiponda kipatikanike ule ujiuji, alafu kisha ule ujiuji utaupaka juu ya limao. Sawa, limao lile tayari umeshalikata liko wazi. Alafu unachukua ule ujiuji wa kitunguu swaumu unaweka juu ya limao, alafu unapakaa pale juu ya limao, yani unasambaza juu ya limao. Na baada ya hapo utachukua unga wa kisaka uchawi, alafu kisha chukua unga wa kisaka uchawi utanyunyuzia juu yake. Maana ushapaka ile kitunguu saumu juu ya Kipande kile cha limao, alafu unachukua unga wa kisaka uchawi unauweka sasa juu yake. Ukishaweka juu yake, tia nia zako ambazo unazozitaka kwa ajili ya kuweza kuondosha vitu vinavyotembea katika mwili. Alafu baada ya hapo unachukua sasa kile kipande chako cha limao ulichoambatanisha na kitunguu thaumu juu yake pamoja na kisaka uchawi cha unga, unaanza kujisugua sasa mwilini, mwili mzima. Kwa hiyo hivyo vipande vya limao huenda ukawa umevikata hata vitatu, viwili, kulingana na ukubwa wa mwili wako. Huenda labda kipande kimoja cha limao kisiweze kukutosheleza. Sasa kwa hiyo unakuwa unajipaka sasa lile limao, unajisiliba katika mwili wako. Sawa, unajipakaza uko unakamua yale maji, unajipakaza, unasugua, unasugua mwilini. Kikisha kile kipande unatupa, unachukua kipande kingine ambacho tayari umeshakiandaa, umeweka na hiyo kitunguu saumu na msaka uchawi juu yake, alafu kisha unajipaka mwili mzima. Unajipaka nini? Mwili mzima. Ukishamaliza kujipaka mwili mzima, tulia. Chukua maji ya moto ambayo umeshayachemsha. Haya maji ya moto, liwe sufuria kidogo ni kubwa, alafu kisha ujifunike nyungu. Sawa, jifunike nyungu na uhakikishe kipindi ujifunika nyungu uwe mtupu, usiwe na nguo hata moja ambayo umevaa katika mwili wako. Unachukua na shuka zito, unajifunika na yale maji ya moto tu. Yale maji ya moto usiweke kitu cha namna yoyote. Chukua tu hayo hayo maji ndiyo ujifunike, ikiwa sasa ile dawa umeshajipakaza mwilini. Na baada ya kujifunika, ongea kwamba ninaondoa jasho chafu linatokana na uchawi wa majini, uchawi wa binadamu, uniondokee mimi katika mwili wangu juu ya kutembea hivi vitu ndani ya mwili, viniondokee kuanzia leo. Kwa hiyo hii hali au hii tiba utaifanya ndani ya wiki nzima mfululizo, ndani ya siku 7 mfululizo, asubuhi jioni, asubuhi jioni. Baada ya siku 7 basi nataraji kupata majibu yako yaliyokuwa mazuri. Hii ni njia rahisi ambayo itakusaidia kuweza kuondosha vitu vya kutembea mwilini. Kwa kama ni uchawi ambao umefungwa katika mwili wako, kama ni majini ambao umetupiwa katika mwili wako yanakusumbua, vinatembea vitu katika mwili wako, basi hakikisha kwamba unatengeneza hii dawa ambayo ni rahisi tu, ni rahisi sana kuweza kuifanya na ina majibu yaliyokuwa mazuri sana. Hakikisha tu ndani ya wiki nzima, asubuhi na jioni, unaifanya hii huduma. Na yale maji utakaokuwa ukijifusha unahakikisha unayamwaga. Baadaye tena jioni unafanyaje? Unajisugua tena, unajifusha na yale maji ya moto. Baada ya hapo maji ya moto yale unamwaga. Na ukishamaliza sasa basi unahakikisha unajifutafuta tu kama na taulo na nini, unatulia. Usije ukaoga. Ukimaliza hii huduma haitakiwi kuoga. Kwa hiyo inatakiwa sasa kabla hujaifanya hii huduma uwe tayari umeshakoga, mwili wako umeshakuwa msafi. Alafu ndio unafanya hizi taratibu au unafanya hii taratibu ya kuweza kujipaka limao pamoja na kujifunika shuka kwa maji ya moto kama nyungu. Kama kuna mahala ambapo hujaelewa, unaweza ukaacha komenti yako katika sehemu ya maoni hapo chini. Na vile vile nahitajia mchango wako kwa hali na mali juu ya kuweza kuendesha channel yetu hii ya Dimmo TV. Kwa chochote utakachokuwa umejaliwa, basi unaweza kututumia kwa kupitia namba zetu ambazo zipo katika skrini hapa. Na kama unahitajia tiba za maradhi ya namna mbalimbali, visomo vya dua, dua za Ahlul Badr, dua za kuangamiza ubaya, uadui, dua za kuondosha mabalaa na matatizo mbalimbali, dua za kufungua milango ya kheri, kufungua milango ya baraka, kufungua nyota, basi waweza kufika ofisini kwangu Tegeta jijini Dar es Salaam. Aliyekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalimu Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.